Za kati zimetajwa kuwa nguzo muhimu katika kuharakisha mageuzi ya uchumi na utoaji wa ajira kwa vijana humu nchini. Akizungumza baada ya mkutano wa viongozi wa sekta mbalimbali, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa miradi ya NYOTA na mpango wa ajira na mageuzi ya kiuchumi Kenya inalenga kuunda ajira kwa takriban vijana milioni 2. Aidha, aliongeza kuwa serikali itapunguza gharama zisizo za lazima ili fedha nyingi ziwafikie na kuwanufaisha na vilevile kuimarisha uwazi na uwajibikaji.
NYOTA is aimed at supporting young people who ordinarily would not be supported. Why? Because, number one, many of them are not credit worthy, and that's why the business grant is perhaps the first major infusion of capital into their business activities. Many of them in the field told us that that first batch of 22,000 shillings was the highest amount of money they have ever handled together. We have also spent time this morning reviewing the yet to be rolled out KJET project. KJET is the Kenya Jobs for Economic Transformation Project. It is supposed to support perhaps business people who are a little more established, but they lack equipment for value addition and better activity, business activity.